Tayari.
Halo wapenzi watazamaji wa Kirua Intergrated Agro Business. Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya Kirua ambayo inahusika na ufugaji pamoja na kilimo. Leo ni siku ya kuwapa mbuzi dawa ya minyoo, lakini kama nilivyoeleza kwamba wakati wa kuwapa mbuzi minyoo hautakiwi utumie dawa ya aina moja. Unatakiwa uwe na dawa mchanganyiko, kwa sababu saa zingine minyoo inakuwa sugu. Kwa hiyo inapokuwa sugu, ukitumia dawa ya aina moja utakuwa umeshindwa kutibu minyoo. Kwa mfano kama hapa tuna Levas Diamond, lakini tuna Albendazole, alafu tuna hii Wemi Acid. Kwa hiyo hizi dawa zote tunazichanganya kwa wakati mmoja, alafu tunavuta kwa kutumia bomba hili, alafu tunawapa mbuzi kila mmoja kulingana na uzito wake. Kama ni mdogo atapewa kulingana na uzito wake, kama ni mkubwa na yeye atapewa kulingana na uzito wake. Lakini kama unaona leo tuko na vijana wadogo, ni njia mojawapo pia ya kuwafundisha namna hivi vitu vinavyofanywa. Kwa hiyo na wenyewe hapa leo watashiriki kwenye kuwapa mbuzi dawa ya minyoo. Kwa karibuni sana muone zoezi linavyoendelea na muweze kupata ujuzi ambao tunautumia hapa katika shamba letu. Kwa hapa ni namna sasa tunachanganya. Unatakiwa unaitikisa dawa yako vizuri kwa ajili ya kuhakikisha inakuwa inachanganyikana. Halafu unaweka hapo, halafu unakuja unachukua tena hii nyingine na yenyewe unachanganya. Sogea hapo,
Beni ondoka hapa.
njoo ukae huku hivi. Wametoka.
Wanatokea
Kwa baada ya hapo ukimaliza unachanganya hii dawa, una mix. Unaweza ukatumia kitu chochote, hata kijiti, ukachanganya vizuri ili mchanganyiko uwe umechanganyikana vizuri. Baada
Akameingilia hapo, kitoe kule
ya hapo sasa ndio unakuwa unawapa mbuzi wako sasa.
vimeingilia hapo hapo, huwezi ukapita.
Leta mbuzi huko. Leta mbuzi. Kama tunaanza na hivyo vidogo, unashika tunaangalia.
Ya.
Chapu chapu.
Piga wengi.
Sasa hapo unachukua vidogo kweli inahesabu. Dawa amemwaga. Leta.
Huyu hapa.
Leta. Huo mkubwa.
Ili hapa limefika.
Kaleta hapo Beni tuone. Kashike unakaachia.
Anataka kanywe kenyewe.
Kashike vizuri. Sasa hapo si mtakuwa mlikuwa mmezuia sasa.
Huko. Njoo ukae huko.
Godi usikae mbele.
Ah, huyu angejua ni yule mwenye mimba. Yule mwenye mimba Ndio huyu.
Ndio huyu. Eh.
Ah, huyo tumwache. Yule mwenye mimba kubwa tumwache.
Ile hapo lime. Huyo si mtoto. Ai.
Wewe. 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 Karudishe.
Hasikii.
Oya, kawarudishe wale kule. Mbuzi naye.
Shika vizuri asimwage dawa.
Raha mbuzi. Mbuzi wa tundu hadi yule mwenye mimba kakimbia.
Sasa hiyo video itakuwa ndefu sana. Tuifupishe.
No, naogopa sasa mikono inatetemeka, inatetemeka nini? Wasikia hata kufanyaje?
Ah. Bela natorokwa.
Anatetemeka mpaka miguu. Yaani hapa anatetemeka mpaka miguu.
Kikangoni.
Utamvunja mguu.
Nakashika vizuri.
Ah, mwanangu mpaka jasho limetoka. Akarudishe huku, sikamepewa dawa. Katoe huku.
Kashika hapo chapu sasa kabla hajaenda mbali.
I see.
Shika vizuri. Pata ukaliwa nani? Huyo mdogo. Simu isicheze.
Baba mkamate huyo hapo.
Oho, lilegi.
Kiache kiingie.
Kwani kenyewe hakana akili? Niweke kwenye mfuko wako Godi, shika.
Hilo likubwa limeruka.
Shika hii Godi.
Zizi.
Hizo kidogo.
Na hichi ambacho walikuwa na zuia hizo, zuia hizo. Zuia!
Shike vizuri. Ili dude hili yani kabla halijaumwa hivi ulikuwa ukifunga kamba kwenye shingo, kamba mpya linaikata. Kwa nimefunga hapo ikifanya hivi kwenye shingo pa.
Mama, Mama, nilete hapa.
Shingo inakata nani inakatika kama manati.
Wenyewe ukisimama na ile ndama inaangaliwa na hapa chini.
Hebu Ali njoo unisaidie huyu. Ali. Njoo nisaidie huyu kwanza.
Na akamrudisha yule mbuzi kule.
Huyo utamweza? Naona kama limebadilika kidogo.
Ni ule uvimbe tu lakini.
Bado upo. Tunatakiwa tumchome penicillin. Tunatakiwa tumchome penicillin ili
Huko.
bado upo.
Unganishwa.
Nimeshaanza.
Mshike vizuri hapo, hawezi kwa
Dadi, njoo uone.
Mshike vizuri asije akatema.
Kuna nyingine huko.